Aliyesaidia wahalifu na wababe, yeye amefariki, alafu wababe wenzake wamebaki. Unajua, chini ya utawala huu jamaa Ayatollah Saidi Ali Khamenei, yeye aliidhinisha mpaka droni zake aina ya Shahid kwenda nchini Urusi ili droni hizo ziwe zinatumika kumshambulia Ukraine. Sasa unajua kuna msemo mmoja alishawahi kusema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ni kwenye mfumo wa kishetani tu ambapo wenye nguvu wanaungana kumdhibiti mnyonge, alafu wanyonge hawaungani kuwadhibiti wenye nguvu. Sasa ndicho kilichotokea. Iran akiwa mmojawapo ya nchi kubwa pale Mashariki ya Kati aliungana na mbabe mwenzake Urusi ili kumnyoosha Ukraine kwa sababu Ukraine ni mbabe. Lakini Mungu si binadamu. Alisaidia wengine kushambuliwa ili wafe, lakini aliyotaka washambuliwe wafe wamebaki, alafu yeye ametangulia. Kwa hiyo tujifunze kuingilia mambo yasiyokuhusu ama kushambulia adui yako ama kujiunga na mwenye nguvu ukifikiri kwamba wewe ndo utaishi milele. Huwezi kuishi milele, na tujifunze kwamba wadui wetu usifikie hatua ya kuanza kusaidia rafiki yako ili kumuua adui yako. Hiyo haiwezi kusaidia. We kama huwezi kupambana na adui yako, baki peke yake. Sasa bahati mbaya, sasa hivi naona nchi zote za Kiarabu zinaanza sasa kumsinichi Iran. Naona wametoa tamko la kulaani kwamba wanalaani kwamba Iran imekiuka sheria za kimataifa na imekiuka sheria za kidini, kwamba sio haki Iran kuanza kushambulia nchi nyingi za Kiarabu. Sasa Iran alikuwa anafikiria na marafiki, sasa hivi wote wamemgeuka, wote wamemgeuka. Na hakuna nchi ambayo imeonekana kumsupport. Nyingine zimeamua kukaa kimya, nyingine zimesema zitalipiza kama Jordan. Lakini kitu ambacho nimejifunza, hebu tuepuke kusaidia wenye nguvu ili kuwanyonya wanyonge ama kuwaonea wanyonge. Kipigo kitageuka, sisi tuliosaidia wale wenye nguvu ndio tutatangulia.